Tuelekee kwenye masuala ya elimu. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewahakikishia walimu wakuu wa shule kote nchini kuwa serikali itatoa fedha katika shule zao wiki ijayo. Wakati huo huo, amepigia debe mfumo wa CBC akisema kuwa lengo la wizara yake ni kufanikisha madarasa 3,500 yaliyobaki kati ya 10,000 kabla ya uchaguzi mkuu.
Waziri Magoha alikuwa akiyazungumza haya katika shule ya upili ya wasichana ya Bishop Okoth Mbaga katika kaunti ya Siaya alipokuwa akizindua ujenzi wa madarasa ya mtaala mpya wa masomo wa CBC. Ametoa hakikisho kwa usimamizi wa shule zote nchini kuwa zitapokea mgao wa fedha wiki ijayo ili kugharimu matumizi ya shule na ujenzi wa madarasa ya CBC.
We are releasing the capitation. It should have gone yesterday, and I said if it was late, it will be there on Monday. And my name is Magoha Sando Magoha. I don't talk to please anybody, only God. So what is your problem? In any case, the children have only been in school for a few days. The money will hit the banks on Monday. Some of them might have even gotten the money yesterday.
Hakikisho hilo la waziri ni kauli kuwa serikali imedhamiria kutimiza ahadi yake kwa wasimamizi wa shule kuhakikisha kuwa zaidi ya madarasa 10,000 yanakamilika kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
When your commander-in-chief pronounces himself that he will give 10,000 classrooms, and you are the handy man, do you get the point? You make sure that that is done. That's why you will see me, whether you like my face or not, you'll see me almost every day until we deliver.
Kufikia sasa, Wizara ya Elimu imefanikisha madarasa mapya 6495 katika awamu ya kwanza ya ujenzi wa madarasa hayo.
We are doing very well, and like we promised, the balance of 3,500 classrooms should be completed. At least now I'm getting more confident, 1 or 2 days before the election.